Yes, mtazamaji wa Super TV, bado tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Pembeni yangu hata nikimtaja naona kama napoteza muda kwa sababu Watanzania wote, Wanayanga wote wanamjua ni nani. Kavaa kitu adimu sana. Oa mzee Utopolo, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa.
Fresh.
Niko bomba kama
Hebu niambie gharama zote ulizozipiga hapo bei gani?
bwana we. Kwanza hapa peke yake tu 40 mzee. Hapa peke yake. Yaani hapa si chini ya 60 hapa mzee. Na 60 yenyewe hapo.
Eh bwana. Umekadiria.
Yaani nimekadiria kwa bei
Wengine wanakwambia hii hapa ni tiketi ya timu nzima ya Tunisia.
Nasema hivi, unajua hii jezi kwanza ina thamani kubwa, na kama unafuatilia mitandao na hisi wale nani CAF, sijui CAF wale, sijui FIFA, kuna picha fulani inatembea mpaka sasa hivi. Hii katika dunia nzima hii imeshika namba 1, yani katika ubora wa jezi ambazo zipo duniani.
Watunisia walisema kwamba amekosa sehemu ya kufikia. Majengo mengi hapa, unasemaje?
Na ndio maana kama amekosa sehemu za kufikia waje kwangu niwape jengo. Majengo yapo, ghorofa zipo, nyumba za kawaida zipo.
Mengi zimejaa.
Kama upo labda ng'ambo hii hapa kuna daraja la kuvukia kwenda ng'ambo ile, madaraja yapo. Wakitaka historia katika nchi hivyo walipigania makamanda gani, namuonyesha hapa.
Ipo.
Unaona nchi yetu inatawaliwa na nini, aje kwetu hapa namuonyesha. Na ndio maana unakuta jezi yetu sisi katika wale wote wabunifu wa jezi, yani wameweka hii jezi imeshika namba moko, namba 1.
Eh bwana mzee wa Utopolo, kombe la shirikisho siku ya leo ni siku ambayo mlikuwa mnaisubiria kwa hamu sana.
Aya.
Hebu niambie pressure ipo vipi? Ama leo mnaingia kibabe babe?
Na ndio maana ukiangalia kama ungeniona mwendo nilotoka kule, yani nimeingia kabisa kikamanda kamanda.
Mbona kajasho akaonekani bwana?
Hapa si limekauka.
Najua lote hili.
Unajua nini? Unajua tumetolewa klabu bingwa kule. Sasa unajua siku zote askari aliyejeruhiwa aliyopigwa risasi anakuwa na hasira.
Ana hasira.
Sasa mimi ni askari nilopigwa risasi, sasa nikawaishwa hospitalini, risasi imetolewa, nimeshapona, naingia msituni na kuja kushtuka, mama Mwarabu huyu hapa. Sasa
Huyo Mwarabu kafika hapa Jumapili ujue.
huyo kakoja hapa amemfuata Mwarabu mchongo mwenzie. Kwanza unajua ule msemo wa kwamba kuku imempoza rangi yake? Unajua msemo?
Tunaujua.
Sasa mimi nikiangalia jezi ya huyu Mwarabu huyu, nikiangalia na hao ndugu zetu ambao juzi juzi tupu tupu tuwakunguta, lakini akaja kumkunguta bi mdogo wake. Simbilisi watoto wa Mudi hawa. Wanasema kwamba hawa Waarabu ni ndugu zao. Kwa ukiangalia jezi, na sisi kwetu Yanga tukionaga jezi nyekundu tu, aya kosa. Kwa huyu Mwarabu kitakachomponza siku ya leo ni rangi. Sisi sasa tumetoka poli hili tunaingia poli hili na tunasema mapambano yanaendelea. Na Mwarabu kaja mapema, kajileta mwenyewe, kaja kutusoma, anamiangalia mechi ya Mwanza. Kama kaangalia mechi ya kwanza jinsi tunavyopiga yale mapigo, lakini leo tunamche. Bwana dakika 90 pe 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 pe, Mwarabu tunataka tumpige 4.
Mchezo wa leo unauzungumzia vipi kwanza? Awali ya yote kikosi chako. Jana Profesa Nabi katika press conference alisikika kusema kwamba kuna uwezekano wa kuwakosa wachezaji takriban wawili watatu muhimu katika kikosi.
Yuko sahihi kabisa. Unajua hata vitani unavyotangaza makamanda au unavyoonyesha zile silaha, huwezi kuonyesha kila silaha. Silaha zingine lazima ujifiche. Unaona ba? Sasa ukisema silaha hii itatumika, silaha hii itafikia, mwisho wa siku adui anakusoma, mwisho wa siku anakuja kupiga. Na ndio maana kocha Nabi jana ukimsikiliza vizuri ameweza kuficha zile silaha zake siku ya leo kuja kumning'iniza, kumwangamiza huyu Mwarabu. Mimi najua kabisa kocha Nabi profesa, ukishasikia kwamba profesa, huna wasiwasi, huna pressure. Mimi na uhakika kabisa siku ya leo nimetolewa klabu bingwa, nimedondokea shirikisho, nimekuja na nguvu mpya, kasi mpya, hali mpya. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba Mwarabu siku ya leo, nimeangalia wale Waarabu wenyewe kwanza hata mpira wenyewe hawana. Nimeangalia mechi ile waliocheza na Kipanga, akapelekwa pira la Kipemba mpaka chupili chupili sare, wameenda kule kwake bila kumpa pesa mpesa asingeshinda. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba hata Mwarabu yule, mimi namuona Mwarabu wa kawaida tu, kwa asitutishe kama wana Yanga. Mimi najua baada ya dakika 90 za mwamuzi pe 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 pe, Mwarabu kafa 4. Mimi najua kabisa huyu Mwarabu huyu, tunajua kule kwao hawana, wana mpira ule wa vurugu vurugu. Kwa hiyo tunatakiwa huyu sasa tumalizie hapa hapa. Yaani huyu sasa, ushawahi kuona ule mkeka unavyokung'uta watu wametoka kupiga kipunga? Sasa huyu nitakuwa tumkung'ute kama mkeka ule kwenye shughuli ule. Baba mpaka dakika 90. Nakwambia kombe hili sasa nimelikosa klabu bingwa ambao nilisema kwamba naingia mpaka finali narudi na kombe lile nimelikosa. Nije nikose na hili kombe la shirikisho. Yani mwanaume anapigwa mara moja tu. Utapigwa kanipiga yule Mwarabu mweusi. Black and white. White kaja nimemkosa yule Mwarabu mweusi, kaja huyu white na huyu naye nimkose.
Alafu saa 10.
Nimekwambia, unaona jua linavyogonga ile. Na hapa penyewe nimeorganize na Mwenyezi Mungu ashushe chini kidogo.
Bwana.
Yani mle ndani utakuwa shehe, mbona jua la waka shehe? Huku Tanzania sio shehe.
Kwa watu wataomba water break kila saa.
Kipindi hicho yeah, muda wote watakunywa maji, watakuwa wanakunywa maji na sisi wakinywa maji tunawaombea walegeze. Shehe, mbona watu wacheza na jua la waka shehe? Kipindi huko Mayele kula natetema tu. Utasikia shehe, mbona hili jitu la tetema shehe? Faisal anaenda na wakandamiza kule, unaona? Kwa unaona jinsi gani kwanza Mwarabu mwenyewe ndio maana nimekwambia kaja kwa mawenge yeye mwenyewe ndio maana kaja mapema tangia Jumapili yupo hapa. Kwa unaona jinsi gani kwamba yeye mwenyewe yani ana pressure, unaona bana? Yani hajiamini mpaka sasa hivi akia Mungu. Baba
Bwana, mimi nitakutafuta baada ya dakika 90.
baada ya dakika 90 tupo kule utanikuta mimi kwapa zangu zikiwa juu.
Zinanyanyua tu.
Yani zikiwa juu vibaya sana mimi. Sawa wanaingia, unaona? Yaani unaona ni jinsi gani kwamba hawajiamini. Yaani kuja amekuja mapema, huyu kuja uwanjani wanakuja mapema. Yaani hawajiamini. Unaona? Kwa hao leo na wakunguta, yaani leo napiga paka mpaka unamfunga ndugu yangu. Hao watoki salama ndugu yangu.
Bwana, shukrani. Yes, mtazamaji wa Super TV, umemsikia mwenyewe anakuambia kwamba hawa hawatoki, hawatoboi. Tukutane baada ya dakika 90, nitamtafuta tuone kwamba yuko sahihi ama vipi. Hii ni Super TV, nisogezee Yanga yangu.